All right, all right. Osoi, eh? Osoya. Osoi Tibim. Osoi Rua. Thank you very much. Nani, tumia akili. I will slap you. Sorry baba. Sikujua wachana hapo, wachana. Toka hapa. Wachana toka hapa, wachana usiku.
Usi Fred.
Sitaki, unajua kitu ya kwanza, heshimu mtu kwenye yako. Awe mlevi, awe akosoba, heshimu mtu. Ndaviambia wachawi pumbavu. Napiga hiyo mdomo yako.
Oh, so nani, endelea.
Stupid. This a man bana. Huyu ni mtoto amenyonyeshwa na watu.
Kipikipi, endelea.
Tuendelee manake. Lazima tuongee mambo ya heshima kwanza.
Endelea.
Unajua kwa hii bunge kuna watu wanadharau watu wengine. Lakini leo heshima lazima idumu, hiyo tumewachana. Kitu ya kwanza, Osoi, Osoya. Lazima turekebishe nyumba. Kitu ya kwanza, mheshimiwa, unajua Ikulu unaingia. Ikulu unaingia. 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 CS wa land and economic development and development system ya home. Haya. Sikumada se. Sikumada. Hapa kuna hope. Nani tafadhali nani omera. Kitu ya kwanza nataka kuambia single mothers, sababu gani sisi kama watu wa Jacaranda tunasimama na Mheshimiwa Osoi? Unajua president anaogopa kusema ukweli. Wakina Kalgo wanaogopa kusema ukweli. Wakina Ken wanaogopa kusema ukweli. Nani, tumia akili. Calm down, calm down, calm down. Kitu ya kwanza, hata Nuru hawezi sema ukweli juu amefungwa mkono upande mwingine. Omoshi nao pia amefungwa mkono upande mwingine. Sisi tunasema ukweli. Mimi ni comedian, nyinyi mmeniproduce hapa Jacaranda. Ukweli uongo? Thank you. Kitu ya kwanza, Osoi ameweka akikuwa president
Nishikie kama umekuja hapa. Ni mimi next. Si utakatakata usiunganishe.
ataweka mfereji ya chai kwa kila mlango. Mnakuwa na Osoi, eh? Osoi. Kitu ya pili, Osoi utakuwa kazi yako ni kuzaa, kulisha na kusomesha inakuwa ndio president wetu. Osoi, eh? Osoi. Ya tatu, kuna vijana wengi hawana kazi, wengine hawana nyumba, wengine inafika wakati tunapatwa na shida, unabaki peke yako, serikali inakuacha, chama yote inakuacha, unabaki peke yako. Kwa mfano, wewe mwanabunge wa Jacaranda uko mgonjwa, unalala kwa nyumba. Wacha niseme mfano mzuri sana na Nuru Okanga, unisamee ndugu yangu, tafadhali usichukue personal. Kama ni personal nitakupiga ngumi. Kitu ya kwanza, Nuru Okanga amekuwa na mgonjwa mtoto, kwa mfano. Ni ukweli Nuru Okanga ni kama activist, na wakati shida imepatikana uangalie makosa yenye huyu jamaa amefanya, unaangalianga kutatua hiyo shida. Mtoto wa Nuru Okanga kwa mfano, kwa siku ni 10,000 Nuru. Hakuna mtu mwenye amesimama na sisi. Watu wanasemanga Nuru aone venye atafanya, Nuru aone venye atafanya. So kwa serikali ya Osoi, watu kama Nuru Okanga, Nuru anakuwa minister, anakuwa spokesman, yuko na mdomo hapo kwa mdomo. Nuru Okanga wanasaidiana na almost 1 hour. Alafu mahali pa sport ya kutingiza kichwa mnapewa usiku wa manane, lazima upate kazi. Tingiza kidogo, tingiza kidogo. Ya tatu, mimi oh, yeah, calm down, calm down.
Usoi leo. Usoi the power to president.
Ya tatu nasema hivi, mimi nimeona benefit ya Jacaranda. Kama uko hapa na hujaregister kama mwanabunge wa Jacaranda, tafadhali register. Osoi akipata hii kitu, Osoi ni president. Juzi tulikula na yeye kidheri kwa kibanda, tukakata chapo, ilikuwa ni chapo tatu tatu, si ndio? Nasema sichomi, nasema ukweli. Unajua, heri uchague mtu mwenye ako chini na wewe kuliko uchague mtu mwenye ameshatengeneza. Saa hii mimi ni Gen Z original, wewe umepita hapo hauko.
Hapana, wewe ngoja nimepita aje unakuja.
Ah, wewe ni menopause baba. Mimi kama Gen Z juzi tuko kwa barabara. Gen Z eh? Gen Z ya? Gen Z eh? Gen Z ya? Osoi eh?
Usoya.
Osoi kumaanisha watu wanasikia njaa, lazima utupe kitu before tumalize.
Sawa, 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 sawa.
Okay. Ya tatu, mimi nasema hivi, badilisha kura. Kama kuna mtu ananisikiza mwanataka kusimama MP, Unataka kusimama MCA, unataka kusimama senator, unataka kusimama women rep, unataka kusimama gine councillor, tafadhali Osoi ako na chama.
Wewe Okanga pia vaa yako.
Mheshimiwa, so chama inaitwa nini? Niambie tu chama nitangaze mara moja. Okay, next week tuko grassroots election. Mpende msipende, hii ni chama number 1. Huyu kijana anasimama na Gen Z, huyu kijana anasimama na gine millennial. Najua wengi wenyu wajui millennial, huyu ni millennial. Alafu ukiangalia Nuru Okanga, ile generation inaitwa X, silent meeting.
Okanga.
Au ni akina Okanga, alafu akina Mosi ni katikati ya Gen Z na millennial.
Buma.
Alpha. Gen Z, eh? Gen Z. Sasa mheshimiwa, tumepiga debe.
Asante.
Tutoke hapa bure tunauana.
Asante Kibikibi, asante.
Mheshimiwa, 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 ile nimetembea nayo mpaka watu wanaoniuliza ni nani huyo, nikamwambia atakuja, na si umekuja sasa.
Asante.
Sasa hii niko na morale.
Sawa sawa. Sawa, Moshi, Moshi. Karibu Moshi.
Haya, asanteni sana. Almost dakika baba 1 hour. Kitu ya kwanza, Ochoi hataki MCA, Ochoi hataki MP. Ochoi anataka president ya Kenya, president. Si MP, sio governor, si MCA, ni president. So kuna vitu zingine inafaa tusilete jokes. Kitu inafaa
Ochoi imepotea. Zote zimeroga. Stima imeenda.
Who is Ochoi?
Beri zimeenda zote.
Jamaa anasemanga.
Iko sawa, naweza endelea, si ndio? So, Patrick, mimi kitu nakuomba. President sio Mungu. Hii kitu toa Mungu. Kitakuwa mimi nazaa toa Mungu. Tumeomba Mungu Raila kuwe president. Tumeomba ajaye kuwa president. Tukaenda kuuchawi baba kuwe president. Bwana president kuchukua ni kitu ya kuchukua. Na mimi nakuomba kwa unyenyekevu. Hawa vijana Gen Z, hawa vijana ni dangerous. Kuna raundi, kuna kura nyezi iweze ibwa. Raundi kuna venye na kuanga, lakini mimi kama Mos, tafuta mahali, tafuta majenzi. Tukisa vote, wangoje kura. Hakuna mwenye taifa. Kama mtu anaenda maandamano jeneza yake akikufa awekwe hapo. Si hako dangerous. So usikuwa unakuja Jacaranda peke yake. Tembea Kenya mzima. Jacaranda imekubali uchumi. Hapa Patrick tumekaribisha. Aya, enda Mombasa. Enda Eldoret Sugoi kwa Ruto. Enda Kisumu. So tukipiga siasa tusiangalie hapa, tuangalie juu. Utaki governor, utaki MCA, unataka governor. Hizi vitu bado zifanye. So